Made in Lagos album toka kwa Wizkid ilitoka Oktoba 30 mwaka jana, na hii ilikuwa ni album yake iliyofuata baada ya Soundman EP iliyotoka Disemba mwaka 2019. EP iliyokuwa na tracks 5 pekee. Made in Lagos ina jumla tracks 14 huku mastaa kama Damian Marley, HER, LMI, Skepta, Burna Boy, Tewa na Tems wakiwa wamehusu humu ndani. Hii ni albamu yake ya 4 na ni albamu yake ya pili akiwa kwenye lebo. Licha ya kutokuwa na mbwembwe za kuonesha streams na mafanikio ya albamu hii, lakini inaonyesha yupo makilomita sana. Albamu hii ilitoka hapa kwenda pale na kufika kule. Sasa rapa mkongwe tokea Marekani Fat Joe ameonyesha kuiona track namba 11 toka kwenye Made in Lagos album. Track inaitwa ESSENCE ambayo Wizkid kamshirikisha Tems. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Fat Joe aliweka album cover Made in Lagos album toka kwa Wizkid ambayo inamuonyesha Wizkid mwenyewe na kuandika hivi: "And nothing moving but this right now", kisha kamtag Wizkid L na Tems baby, kisha akamalizia na emoji za moto kuonyesha kwamba ameweza kuikubali sana kazi hii. Kwenye posti hii mashabiki kutokea nchini Nigeria wamefurahishwa sana na love walioionyesha kwa msanii wao. Kwa wasanii wa Nigeria kuonekana kukubalika kimuziki nchini Marekani kwa sasa ni kitu easy sana, yani haiwashtui kabisa. Tumai kumuona Cardi B akicheza ngoma ya Davido, Barack Obama kumkubali Rema na wasanii wengine. Na si hivyo tu, wana access kubwa sana na wasanii wa state, ndio maana imekuwa rahisi sana kuweza kushirikiana nao mara kwa mara. ESSENCE audio pekee ina miezi 5 lakini ina views milioni 9.4 na inawezekana ndicho chanzo ambacho kimeweza kumpelekea Wizkid kuifanyia video, na video ina wiki 2 tangu itoke ina views milioni 3.3. And before Fat Joe, Uncle Snoopy April 18 alikuwa IG Live akifanya DJ session kwa kuplay ngoma kadhaa and pia akaweza kuicheza ngoma hii ya ESSENCE. Hii imezidi kuonesha ni kwa jinsi gani ESSENCE kutokea kwa Wizkid imeweza kukubalika kimataifa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.